Ya Banis Inn, sehemu ambayo mara nyingi napenda kuja kupata gumzo kutokana na viongozi tofauti tofauti, jinsi mambo ya uongozi yanasema. Na siku hii ya leo tuko na ndugu yetu hapa Bwana Rajab Nuhu, na ikiwa utakuwa na swali lolote ama jambo lolote la kusema kwa ajili ya show hii, utalielekeza katika 0740296944. Namba itakuwa inapita pale chini, tumai nyote mnaweza kuiona 0740296944. Tunapata tu gumzo kidogo hapa na kiongozi wetu Bwana Rajab, karibu sana katika show.
Na shukran.
Unajisikiaje kuwa hapa katika Kosmos Connect Live?
Nashukuru kuwa hapa, naona si mara yangu ya kwanza, labda leo kidogo naona iko live, so naona tunapiga hatua.
Tunapiga hatua na kila hatua dua, na bado tunazidi kuimprove. Hata hii live session yetu bado tutazi-improve zaidi ziweze kuwa katika ubora wake, katika ubora wa kisasa. Basi karibu sana katika show yetu, na mara ya mwisho nilikuwa na wewe hapa, uliniambia kwamba vijana wengi wamekuwa machawa, ukaniambia kwamba utasimama 2027. Kuna watu wanakuambia hivyo, lakini bado hujaamua. Nataka tuanzie hapo hapo. Umeshaamua kusimama kiti 2027? Kiti chochote cha elective seat?
Mpaka sasa hivi tuseme bado sijaamua kuwa nitasimama kiti chochote, lakini niko kwenye siasa.
Na wale ambao walikuwa wanakusukuma sasa, nafikiri umewa disappoint sasa.
Hapana, bado muda upo, bado muda upo.
Bado muda upo, kwa hiyo bado maamuzi yanaweza fanyika.
Naweza amua kutangaza, naweza amua kutangaza muda wote. Kwa hiyo sisi kwa ajili tuko kwenye siasa, unajua kwa wakati mwingine unaweza kuwa mwanasiasa wewe, si lazima ugombanie, unaweza pia ukasupport mwenzako akapata, ikakuwa pia ni kama pia ni wewe umepata. Kwa hiyo ikifika wakati tumeona kuna haja sisi kusimama, tutasimama, lakini kwa mpaka sasa bado sijasema nitasimama.
Ndio.
Na
Sasa Bwana Rajab, leo umekuja umevaa shati la miaka 20 ya Orange Democratic Movement. Naona iko na picha ya baba pale, na najua baba amekuwa party leader wako kwa muda mrefu. Katika vile tulimpoteza baba ambaye alikuwa ni statesman, kiongozi wa nchi hii, labda hisia zako zilikuwa ni zipi na chama labda kiko vipi kwa sasa?
Kusema ule kweli ilikuwa ni pigo kubwa sisi kama wana ODM kumpoteza party leader wetu ambaye ndiye alikuwa anatupatia mwelekeo, mwongozo wa chama. Ametufundisha mengi, ametufundisha kuwa na msimamo kwa ajili ukiangalia watu wengi katika hii siasa wanakuwa ni watu ambao leo yuko hapa, kesho yuko pale, lakini katika kufanya siasa ya chama ni ngumu, sababu saa ingine unaweza kuwa unafanya pale hamna chochote, lakini lazima ukuwe na ule msimamo. Ama mwingine unafanya unapata kitu, lakini pia lazima ukuwe na msimamo. So siasa ya chama si kama ushabiki. So Raila Amolo Odinga kumpoteza imekuwa sisi ni pigo kubwa, sababu tulikuwa tunasoma mambo mengi kutoka kwake, lakini yote yametokea, tunamwachia Mwenyezi Mungu. Chama bado kipo imara. Nadhani vile ambavyo umeniuliza t-shirt ni miaka 20, tuko ndani ya miaka 20 tunasherehekea.
Ndio.
Tulienda Mombasa na sherehe pia hizi tutazigatua pia ziingie katika hizi kaunti zote. So chama chetu tutaendelea kukifanya kuwa imara. Tuko na by election zetu hizi zinaendelea kule Magarini, tuko kule, tulikuwa kule.
Magarini.
Chama kiko imara na naamini mtaona katika hizo by election kuwa kweli ODM bado iko. Kwa wale ambao wanasema ilikufa, bado ODM iko.
Kwa hivyo bado saizi tunavyozungumza hivi ni kwamba sherehe ya miaka 20 itakuja hapa Taita Taveta siku moja.
Sherehe ya miaka 20 inaendelea, sababu bado tunasherehekea, inaendelea. Hata hapa Taita Taveta tutafanya kwetu, tutazunguka wodi zote, tutazunguka kila sehemu kuweza kuhamasisha wanachama wetu kusajili na kusherehekea bado.
Kwa maneno yako, hebu mzungumzie Raila Amolo Odinga mwenda zake. Labda ulikuwa umeinteract naye, labda alikuwa mtu aina gani, ama kama mja interact naye personally, lakini katika uongozi wake labda uliona vipi?
Personally, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu mimi binafsi ni kweli nishakutana na baba Raila Amolo Odinga ana kwa ana kule Siaya, maeneo ya Ugunja. Tulienda huko siku moja, kulikuwa kuna shughuli moja ilikuwa imetupeleka kule. Katika ile hali tulikuwa pale, baba aliweza kufika.
Yes.
Akazungumza na sisi, nikazungumza. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuzungumza na Raila Amolo Odinga ana kwa ana, na si kitambo sana hapa ndo aje afariki, sababu ni miezi kidogo tu kisha naye ndo akafariki. So mimi nashukuru Mungu sababu niliinteract naye karibia hizi siku zake za mwisho mwisho, na tuliketi naye kama vile tumeketi na wewe hapa, tukazungumza. Alikuwa ni mtu mpole, ni mtu ambaye yani wakati mwingi anapenda kusikiliza. Wakati mnazungumza na baba, nyinyi mtazungumza, lakini amenyamaza, anaangalia.
Anaangalia tu.
Hata saa ingine mnaweza sema huyu mzee hatusikilizi. Hata saa ingine utaona kama anasinzia. Lakini wakati sasa na yeye itakuwa na wakati wake wa kuzungumza, utaona anawajibu mpaka mambo Yale yote mliokuwa mnasema atayajibu yote.
yale yote mmesema.
Na atakuwa mpaka watu wanashangaa wanasema mzee hata hana notebook ya kuandika, lakini mlizungumza mambo mengi, lakini ameyanoti yote kwenye kichwa na ameyajibu. So ni mzee ambaye alikuwa ni mtu wa busara sana, na alipenda pia uongozi wa vijana, sababu kama sisi alitupatia nafasi kubwa sana pale ndani ya chama.
Ndio.
Alitupatia nafasi kubwa wakati kama hizi za kusimamia uchaguzi. Mimi nimeenda kusimamia uchaguzi pande nyingi ya hii nchi, kwa wale watu ambao hawajui, na ametupatia training nyingi za maexpert kutoka Nigeria, kutoka nchi za huko magharibi ya Afrika.
At a party level.
Yeah, ametupitisha masomo mengi sana, na tunamshukuru Mzee Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu mahali amempumzisha aweze kupumzika kwa amani. Naam.
Sasa huyu mzee ambaye ni mwenda zake hayati Raila Amolo Odinga, sasa hatuko naye hapa, lakini kuna zile values ambazo wanasema tutabaki nazo, sababu nimesikia msemo kwamba the king will die but the crown will remain. Sasa ni values gani ambazo nafikiri baba alizinstill katika chama ambazo zitafanya hizi chama kikae muda mrefu na bado kiwe na influence?
Kwanza unajua Raila Amolo Odinga chama alikipenda yeye, yaani alichukua chama kikakuwa kiko ndani ya moyo wake. Ikakuwa yani hawezi kufanya maamuzi bila kushirikisha wale wanachama. Huu ni msimamo na upendo wa kile chama, yani uzalendo. So baba alitufundisha kupenda chama na alitufundisha pia kuheshimu yani ile sauti ya mwenzako ama maamuzi ya huyu pale kwenye chama lazima uheshimu.
Ndio.
At the end of the day lazima tukubaliane na yale maamuzi ambayo yatatolewa na vile vitengo ambavyo viko kwenye chama ambavyo vimewekwa kutoa maamuzi. Tunaweza kuheshimu. Baba alikuwa amesema maamuzi yakitolewa kule juu lazima tuheshimu. Hata kama ulikuwa unayapinga lakini yameshafanywa, basi itabidi utaenda nayo hivyo hivyo.
Kuna kipindi ambacho wakati mlikuwa mnasherehekea hizi sherehe zenu pale Mombasa, wewe ulikuwepo pale.
Ndio.
Na wakati ulikuwa na sherehe ya vijana, kukawa kuna mbwembwe mingi sana za vijana. Vijana wakawa wanasema kwamba wamehusishwa, wengine wameweza kuinuliwa katika kisiasa. Kuna kina Moshisho ambaye ni deputy governor wa Kajiado, kuna kina Patricia Mwashigadi hapa ambaye sasa ni nominated MCA, na vijana wengi wakawa wanasema mambo mazuri kuhusiana na kile chama. Lakini baadaye walipofika katika sherehe ya usiku, Bwana Simba Arati akawa anasema kwamba hiki ndio kile chama ambacho mara nyingi unapata unaweza ukapatiwa certificate kwa petrol station, unaweza ukaitiwa certificate ukapewa kwa barabara. Sasa akasema hili jambo halitajirudia tena. Je, unaweza fikiria ni kwa nini mambo kama yalikuwa yanatendeka? Lakini pia vile vile kabla hujajibu hili swali, pokea sana salamu kutoka kwa Mwarusa Alfred Letemere, ambaye anajiita mzee Mwarusa.
Naam, namfahamu.
Anasema huyu Mr. Nuhu ni nani kwa niaba ya watu wangu wa Mwarusa ambao wako live? Anauliza huyu Nuhu ni nani? Hebu ambie Nuhu ni nani?
Naam, kwa majina mimi naitwa Rajab Nuhu, mimi ni mkazi wa hapa Taveta mjini na pia na mizizi ya kule Mata. Na nafanya ndani ya chama cha ODM kama mmoja wa katika bodi ile ya uchaguzi ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi ya chama hapa Taita Taveta County.
Ndio.
Na tunafanya pale tukiwa watu watatu, nikiwa na Mheshimiwa Patricia Mwashigadi na Mheshimiwa Granton Mwaliko pamoja na mimi, ambapo mimi nahudumu pale kama secretary wa ile kwa ile committee, Ile bodi ya uchaguzi ya kaunti ya chama.
Hiyo bodi ya uchaguzi hiyo. Na hapo hapo ndio tunaongelelea hii mambo ya kupeana certificate kwa barabara, kwa petrol station, sijui mmekutana kwa hoteli. Hebu nieleze mambo kama
Sasa kwa kuweka mambo wazi kabisa hapo, mambo ya kutoa certificate za chama na masuala hayo ya uchaguzi, unajua sasa kabla ya hapo nyuma chama kilikuwa kinatoa certificate zake Nairobi.
Okay.
Ilikuwa candidate wanatoka hapa Taveta, kama ni MCA atafuatilia certificate yake Nairobi, atafanya malipo yake yale ambayo anatakiwa Nairobi. Lakini baada ya kuwa kumekuwa na hayo, huo utata ambao unausema ulikuwepo, siwezi kataa, ulikuwepo na ulifika mpaka kwa ofisi ya baba wakati baba akiwa hai.
Ndio.
Sasa wakawa wameketi waangalie kuwa ni njia gani ambayo itatumika kuweza kuzuia mambo kama haya, sababu kuna watu wengine labda alikuwa ana pesa zaidi ama anajulikana zaidi, akienda kule juu anapata ile certificate.
Asante.
Na ndio maana baba basi akaleta hizi bodi za uchaguzi, ikakuwa katika kila kaunti kuna bodi ya uchaguzi ambapo sisi ambapo mimi pia kwa bahati nzuri na hudumu pale kwa hii bodi yetu ya Taita Taveta.
Ndio. Asante sana.
Na sasa kwa wakati huo sisi ndio tutakuwa tuna ile nguvu ya kutoa zile certificate. So wagombea wote kwa uchaguzi ambao unakuja na hata zile zingine za kuja kwa mbele watakuwa wanapata certificate zao huku huku mashinani. Hakuna ile kwenda Nairobi. Kama ni kulipa watalipa.
Kwa ofisi huko.
Kutakuwa wanakuja kwa ofisi zetu za kaunti. Kama kuna mali inahitaji mchujo tutawafanyisha mchujo, kama tutawaita wakubaliane, kwa ajili kuna njia tofauti tofauti za makubaliano kabla mpeleke kwa mchujo.
Kweli.
So ikiwa wale candidate wamekuja wakakubaliana, tunampatia mmoja wao certificate. Lakini kama ikiwa bado kuna mvutano, tunapeleka kwenye mchujo ndio tuwape certificate. Kwa hiyo sasa hii mambo hayo ya kusema certificate zatolewa kwa petrol station sio nini, hiyo hakuna tena.
Asante sana.
Ndio.
Sasa kuna bwana anaitwa Rogers Ngo, anatuongelesha hapa katika mtandao, anasema kwamba msalimie sana kijana Malenga Rajab Nuhu. Anasema msalimiwa na Mr. Speaker sir. Na akasema pia vile vile uweze kueleza kuhusiana hii KYMCA.
Ndio.
Lakini kabla hujaanza kujibu hayo, kwanza huyu Mr. Speaker sir, naonanga mkiwa bungeni, mkiwa pamoja pale, hebu tueleze ile shughuli mnayofanya pale bungeni kama nyinyi vijana ambao mko bungeni.
Kwanza KYMCA ni kama muungano wa wale viongozi ambao ni ma MCAs ambao wa Kenya mzima ambao ni vijana, yani below 35 years.
Okay.
Walikuja na huo mwavuli wakawa wamekuja sasa wanataka kuinua wale vijana ambao wanatakana ama wana ari za kuwa viongozi.
Ndio. Unaanza kuwa nurtured.
Yani wanaanza kuwakuza. So katika hiyo hali nilibahatika kuchaguliwa mmoja wale vijana ambao wanakuzwa pale.
Okay. Nani anachagua hawa vijana sasa?
So au vijana tuseme wale wale ma MCAs ambao wako pale ndio walitupatia hizo nafasi.
Oh, wanapewa lile jukumu la kutafuta vijana waweze kuwa nurture.
So wanapatiwa za kutafuta wale vijana. Unajua sasa wakati inaanza mnaweza kuwa nataka kijana mmoja. So kama wakati tunaanza ilikuwa mimi peke yangu. Lakini baada ya muda kwenda kwenda na mimi pia nikakuwa nachukua vijana wengine tunaenda na wao kule.
Kaanza kuwa wengi.
Kwa hiyo hata wale ambao mliona wengine walikuwa wanaenda, mimi tu nilikuwa nashika na naambia njoo twende, tunaenda. Tunapatiwa ile orientation, tunaapishwa, tunaketi kwenye mabunge kama vile ma MCAs wanaketi.
Yes.
Tayari tumeshafanya kikao Mombasa County Assembly, kikao cha kwanza.
Yes.
Tumefanya kikao Taita Taveta County Assembly, tumefanya kikao Kwale County Assembly. Nadhani next itakuwa ni Kilifi.
Kwa hivyo hiyo inafanyika katika jumuiya ya Pwani, eh?
So tutafanya katika Pwani region, lakini haya mabunge yako Kenya mzima, so kila region ina bunge zake. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Dr. Ngoyo ambaye amesoma salamu zake hapo ndio spika wetu, ni kijana wetu, ndio spika wetu pale katika KYMCA ya Coast Region nzima.
Kijana wa Bura huyo. Yes. In full hiyo KYMCA inamaanisha nini?
Ni Kenya Young Members of County Assembly.
Of County Assembly.
Yeah.
Sasa akiwa ni speaker, inamaanisha mko na bunge, mko na session, mko na majadiliano ya mambo ya vijana. Sasa labda niseme mkisha discuss zile agenda zenu, are they put into consideration katika policy ama ni wash wash zinaishia hapo?
Yeah. Hapana, si mambo na wash wash, sababu zile ajenda zetu tuna discuss kabisa, yani procedure zote zile zinaenda kibunge na tunaketi kabisa kama vile wanabunge wanaketi. Sema sisi kitu ambao hakuna ni allowance labda Na marupurupu yale mengine.
Hapo ndo nilikuwa nakuja hapo. Nijue kama mnalipwa, nijue kama mko na magari bwana ya kimheshimiwa.
Hapana, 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 hapana. Hapo tu ndo hakuna pale.
Allowance hamna. Hata facilitation nini hapa na pale.
Hapo mambo ya allowance, labda facilitation kidogo ya kutoka hapa mpaka kama ni bunge liko Kilifi ama hiyo labda nauli kidogo kidogo, hapo utapata, lakini tuseme zile marupurupu kama yale ya waheshimiwa, hapo ndo hatuna, lakini tunafanya kazi tu vile vile kama waheshimiwa. So tukishaweka mijadala yetu pale katika yale mabunge, tunaketi na spika wetu yuko pale, clerks wako hapo. Ile mijadala yetu ikishapitishwa itapelekwa katika yale mabunge yetu sasa, kwa ajili tuko na wale ma MCAs ambao ni elected. Unajua sasa sisi hatuko katika yale mabunge ya kuwa elected, so wale ma MCAs wetu wanachukua zile hoja kama za vijana, wanaenda sasa kuzipeleka kule katika zile county assemblies ziweze kuwa implemented.
Yes.
Unaona?
Asante. Hivi majuzi kumekuwa na hii maneno ya youth bill, youth service bill ambayo imeweka katika Taita Taveta County. Inaweza kweli originatea huko?
Naweza sema katika asilimia fulani ile ni kama ilitokea kule, sababu naam, ilitokea kule, ndio vijana wako wengi waleta yale mambo, mapendekezo walikuja kule, so na pia anayesukuma hiyo bili pia ni mmoja wetu katika hiyo KYMCA.
Ile tokea kule, maana vijana wako wengi walileta yale mambo na mapendekezo. Yes.
So ikipita nitajua KYMCA kuna kitu tumefanya Taita Taveta.
Sasa kabla tuje iongelelea kuhusu hiyo Youth Service Bill ambayo ilileta nafikiri mgawanyiko, nafikiri tuliweza kuona katika mitandao ya kijamii, vijana waliweza kulalama kwamba hawakuhusishwa, vijana waliweza kulalama kwamba mambo mengi yanafanyika na watu wachache ndio wanaingia kwa boardroom, wengine hawafai kuingia kwa boardroom.
Ndio.
Nilisikia mambo mengi sana katika mtandao.
Ndio.
Sasa wewe ni mmoja wa wale watu ambao walikuwa
Ndio.
pale katika ile hafla ya uzinduzi ambayo PS Fikiria alikuwa. Ulikuwepo pale au kuwepo pale?
Hapana, siku ile siku sikuwepo ile siku, lakini nilipata mwaliko, lakini nilikuwa kuna mahali nimeelekea, so sikuwepo pale, sikuwepo, lakini kutokana na ile hali, unajua ile bili bado ilikuwa itembee katika kaunti zote kulingana na kikao chetu cha mwisho kile tulichokuwa tumeketi maeneo ya Panlis, ilikubaliana kuwa hiyo bill itazunguka katika kila ward.
Okay.
Tulisema kwanza kila ward, tuko na wadi 20 za kaunti yetu ya Taita Taveta.
Ndio.
Kila kijana hata watu wazima waiangalie, sababu ile pia ina touch na mambo na pesa.
Yes. Natasha mambo ya pesa.
Sababu kupeleka wale vijana kwenye training, unajua sasa itakuwa ni kama vile hao juzi walichukuliwa polisi ama NYS. Wakati wameenda ile training kuna budget lazima itakuwa.
Itakuwa
So lazima ilikuwa tupeleke katika kila ward, kisha wale vijana waipendekeze, walete marekebisho yao.
Ndio.
So sidhani kama hatua zimeshaisha mpaka mwisho bado, kulingana na vile ambavyo ninavyojua bado itatakiwa bado itembee ile bill katika hizi wadi zote, vijana wakubaliane, kwa ajili hatuwezi kubali kitu kipitishwe labda na watu wachache ama labda ionekane kama ni watu fulani walikuwa na hii.
Yaani isikuwe kitu popular.
Ni yetu sote, yani ni yetu sote kama vijana, hata kama sio sisi tutafaidi, lakini wale wengine ambao wako kule mbele yetu watafaidi, ama wale ambao wako nyuma yetu watafaidi.
Yes.
Naam.
Ni sawa sawa. Sasa labda niulize hii mambo ya youth mara nyingi inaletanga mambo mengi, unasikia kuna migawanyiko, unasikia kuna hawa wanasema kwamba hatukuwa consider. Kama kipindi hicho nilisikia vijana kutoka Taveta waliweza kulawama sana, walikuja katika mitandao yetu hapa na wakalalama kweli kweli, wakasema kwamba vijana siku zote wanatoka Taveta wanaenda wapi? Taita. Kwa nini Wataita wasikuje hapa tuweze kufanya kitu kwa pamoja? Sio kila wakati wao wanaenda kwa uchache, wakifika pale unapata hawana sauti. Labda hilo jambo kwanza lizungumzia vipi?
Hilo jambo kwanza binafsi, sababu ndo kwanza nimekuambia sisi kama KYMCA bado si waheshimiwa kivile, lakini nitalielekeza huko kwao sasa, waheshimiwa wale ambao walioko, wale viongozi wetu wale walioko madarakani.
Yes. Madarakani, yeah.
Unajua wakati mwingi kweli, kusema ule ukweli, Taveta inakuwa imejifeel kama tumefinywa kabisa, sababu vitu vingi tunaambiwa twende Taita, twende Mwatate, twende Wundanyi, lakini ukiangalia vijana wengine unakuta labda hawana ule uwezo wa kufika kule, na ametamani labda kwenda atoe hoja zake pale, lakini ule uwezo wa kufika mpaka pale. So vijana wa Taveta hiyo siku wakati waliketi, nilikuwepo hata mimi kwenye hicho kikao, na kweli ilisikitisha Vijana wengine hawakuweza kwenda kule Mwatate ile siku PS alikuja.
Ndio.
Lakini all in all tunawasihi viongozi wetu katika haya matamasha ama katika hizi shughuli ambazo zinafanyika, tunaomba at least ikifanyika siku moja Mwatate, wakati mwingine inafanywa Taveta, siku nyingine inafanywa Voi, siku nyingine inapandishwa Wundanyi. Lakini isikuwe kila siku tu tunasikia inaenda Mwatate, inaenda Voi. So inakuwa vijana kama huku Taveta mashinani, mtu mfano kutoka Eldoro kule chini, mtu wa kutoka huko Eldoro hiyo pande ya Kitogoto, ama mtu wa kutoka Chala huko ndani Lumi, Naye pia afikiwe.
Ndio. Naye pia afikiwe.
So inakuwa ni changamoto kubwa. Alafu pia wakati mwingine pia saa ingine unakuta kijana ametolewa hapa Taveta kwenda mpaka mkutano labda wa Voi. Akienda pale aende labda atasimamiwa labda fare yake shilingi 1000. Lakini akirudi atalipa 500 hapa kwenda mpaka Voi na kurudi 500. Lakini akirudi tena hapa town Taveta anatakiwa tena aende Lumi ama aende Kitogoto, bado kuna tikiti nyingine na yote Na yote imewekwa flat rate.
Na yote imewekwa flat rate.
So unakuta wakati mwingine vijana ni ngumu kujitokeza kwa vitu kama vile, sababu pia bado vijana ni masla, hawana kitu, vijana hawana kitu. So lazima wakati mikakati kama ile inawekwa, tunaangalia maslahi pia ya vijana kuwa ni vipi ambavyo pia wale ambao tunawapeleka waende wakasikilize, wale ambao tunawapeleka waende wakatoa hoja zao, pia wao maslahi yao wameangaliwa vipi. Sababu pia waheshimiwa wakienda sio wanaangaliwa bwana, wakienda katika vikao vyao sio wanaangaliwa. Ndio.
Sawa sawa, kuna ndugu Kabwere hapa ambaye ana join us live, anatuma salamu zake, lakini kuna jambo hapa anasema ni uongo. Sasa mimi nataka atume hilo swali lake ambalo anasema ni uongo ili tuweze kulifafanua. Maana tuko mtandaoni. Tuma, anauliza tume swali lake ama asubiri kwanza. Tuma swali lako, tuko tayari.
Atume swali.
Unaweza tuma kupitia hapa hapa kwa YouTube, pia vile vile unaweza tumia kutoka kwa namba yetu 0740 296944, na ikuwe ni kwa SMS, sio kwa WhatsApp, so that tukaweze kulijibu. Alafu utuambie huo uongo ni upi Kabwere, ili at least tuweze ku follow up. Sasa Bwana Rajabu, wewe kama kijana, tulipokuwa hapa wakati ule mwingine tuliongea mambo ya uchawa. Vijana wameamua kutumika, vijana wameamua tu kuwa chawa, vijana wameamua kukwamilia, hawataki kuinuka wenyewe wajitafutie viti. Na tukaongea katika haya mambo ndio tukaona ndio ambayo yanaturudisha nyuma kama vijana. Na ndio maana hautapata representation yetu katika county assembly imetosha, hautapata vijana wanaweza kuingia katika boards. For example, katika municipality board hapa Taveta, sidhani kama kuna kijana pale. Unahisi ni nini ambayo inafanya hizi changamoto zote vijana tufikii pale? Ama unahisi bado hili swala la uchawa linatuumiza bado? Maana nafikiri tukiongea na wewe mambo ya uchawa ni miezi karibu 6-7 hivi. Je, unaona kuna hisi bado kumebadilika?
Kulingana na mimi kivyangu, kutoka ule wakati tuzungumze kidogo, nikiangalia vijana wa Taveta naona mambo kama ina change kidogo. Sababu nikiangalia naona wengi kwanza, kama sasa hivi wametoa azma zao, wanasema watasimama viti, ambapo mimi ninawaunga mkono vijana wenzangu wale ambao wamesema watasimama. Tutawaangalia. Ikiwa tumeona wote wako sawa, tutawaketisha tuseme bana, huyu ndo tumwachie huyu sasa aingie tumuone. Pia tutakubali tupigane vijana sote, tutatoa na mwanya mtu mwingine apite. Kwa kama ni vile vitu tunavitaka na wale vijana wamejitokeza, kwanza mimi napenda kuwapongeza wenzangu sana na tutawasupport katika, hatutataka kujua mtu yuko chama gani. Sisi kama vijana raundi hii tutasimama na kijana kama kijana. Mambo ya chama sasa tutaweka kwanza kando kidogo, kisha tukusupport tuone nguvu uwezo wako uko vipi. Alafu ndo kama na mambo ya chama tutakuja kuangalia baadaye. Lakini mambo ya uchawa kidogo naona inaenda ikipungua. Kando na hiyo uchawa pia imetumika, kuna wale ambao bado wanaendelea kutumika. Kupatiwa hiyo kitu kidogo kidogo, lakini hiyo haitusaidii.
Kweli.
Kama ni kitu cha kutusaidia, muite kijana, msaidie kitu ambao ni tangible, ambao hata akifanya leo na kesho itamsaidia yeye katika maisha yake na jamii yake ile ambayo anaisimamia. Lakini wako wengine bado wanakubali kuendelea kutumika, lakini polepole naona tunaendelea kurekebishika, tunabadilika. Na kuingia katika hizo board nadhani ni kusaulika tu. Si eti hakuna vijana ambao hawawezi hizo nafasi. Wanawezekana. Vijana wako na wanaweza hizo nafasi.
Asante.
So wakati wale viongozi ambao wako pale juu watakubali tu waseme kuwa na wao tuwape nafasi, nadhani tunaweza kufanya. Tunaweza kufanya. Na pia vijana tusikae pia Sana chini tukingoja ati tupatiwe. Saa ingine tukisikia hizo nafasi ziko, tunaenda na sisi tunasumbua pale mpaka tuonekane tupewe, sababu pia tukikaa kule nyumbani ama tukikaa vile kule vijiweni kwetu hatuwezi kuzipata hizo nafasi, hatutaweza.
Ni kweli. Ni ukweli. Ni kweli kabisa. Sasa ile jambo ambalo nani anasema ni uongo, Bwana Kabwere, na natumai ni kijana ambaye unamjua sana, Julius Kabwere, anasema kwamba about the bill kukuja kila ward, hiyo ni propaganda ambayo ilikuwa ni pendekezo lao kulingana na vile bill inaweza kuwa ndio ikuwe popular, ikuwe accepted na kila mtu, lakini anasema ni propaganda.
Na namfahamu.
Nafikiri hii haikuji direct kwako, ni kwamba tu ni comment, anasema kwamba itakuwa ni propaganda kwa sababu kulingana na yeye anasema kwamba process imeshapita kile kiwango cha kuanzia pale chini. Sasa Bwana Rajab, wewe umekaa kwa hii kaunti yetu kwa muda mrefu na kuna mambo mengi ambayo umeweza kuyaona, kuna mambo mengi ambayo umeweza kuiangalia katika mambo ya uongozi. Sasa tumekuwa na devolution kwa awamu tatu. Tumekuwa na gavana ameweza kuwa pale mara ya kwanza, tukawa na gavana amekuwa mara ya pili, na tukawa na gavana amekuwa mara ya tatu. Sasa saa hizi ukiangalia katika uongozi wa gavana wetu His Excellency Andrew Mwadime aka Wakujaa, unawezaje ukarate uongozi wake? Ni wapi unaweza sema labda hapa hivi amefanya vizuri? Wapi unaweza sema hapa hivi amefanya vizuri? Hata ukiangalia kuna wafueni pale.
Ile swali unanipa mtihani mgumu, sababu katika uongozi wa kaunti imekuwa na changamoto kubwa. Unajua hata wakati wamefanya haionekani, wakati hawajafanya ndio pia tunaona zaidi, sababu ukiangalia hali ambayo iko kwa sasa si nzuri sana, hata ukifika kule katika mahospitali yetu ambapo ndo mahali key kabisa inaangaliwa na imekuwa devolved.
Ndio. Ndio.
So kulingana na mimi kwa kiupande wangu, bado kuna kazi kubwa inatakana ifanyike, bado kuna kazi kubwa inatakana ifanyike katika uongozi wetu wa kaunti ya Taita Taveta.
Ndio.
Bado mambo ni mengi sana, tuko nyuma sana, ingawaje bado wanasema wanafanya kazi, lakini bado yeah, bado.
Yes. Bado. Sasa ni labda ni mambo yapi ambayo unafikiri angeweza kuya improve katika uongozi wake?
Unajua, ukiangalia katika tu kusema ule ukweli, tukizama hapo hospitali utaona wewe mwenyewe, nadhani unajionea hali si hali.
Ndio.
Tukiangalia masuala ya miundombinu ya mji, tukiangalia masuala ya usafi wa mji, Tufike tu hapo Taveta, twende hiyo line, twende kama tunaenda Soweni Primary, angalia hiyo fence ya Soweni, uchafu, takataka zimejaa.
Ndio.
Nilikuwa pale shuleni siku moja, mwalimu ameumwa na mbwa na mwanafunzi pia ameumwa na mbwa. Kisa ni zile takataka zinatupwa pale kwenye uzio wa fence ya shule. So ukiangalia swala dogo kama takataka limeshinda kaunti, Inakuwa ni shida kubwa. Kwa hiyo kama gavana, kama wale viongozi wake ambao wamewaweka pale, wale ambao ni maadministrator ambao wanatakana kufanya ile kazi waweze kuwajibika, sababu labda wao ndo wanaangusha gavana.
Ndio. Labda gavana wa watu wanasema waliomzunguka.
Gavana labda yeye akiwa ameketi kule juu anajua mambo iko shwari, lakini ukizunguka huku chini kuna mahali kidogo kuna uzembe uzembe wa hapa na pale, lakini ikirekebishwa mambo yanakuwa shwari na kaunti yetu inakuwa vizuri kabisa.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Asante sana. Naam, kabla hatujakuja katika concern nyingine ni kwamba tu kuna hawa wanaopatiana internet ama wifi wanajulikana kama Mawingu, na saa hizi Mawingu wamefika Eldoro, wamefika Kimorigo, Mwarusa wamefika, Patani Hill wamefika, Kivalwa, Ngutini, Kitogoto, Marodo, Bomeni, Maho Ward, Mata Ward, Sesi yote wameweza kufika Mawingu. Wakiweka internet yako hautapata matatizo ya internet kwa sababu internet yao inakuja na nguvu zaidi na unaweza ukaipata katika sehemu yoyote ya hizi ambazo nimezitaja: Eldoro, Kimorigo, Patani Hill, Kivalwa, kwa Mwarusa huko ndani huko, Ngutini, Kitogoto, Marodo, Bomeni ward yote, Maho ward yote, Mata ward mpaka Sesi pale. Sasa hapa kuna kitu kizuri ambacho kiko hapa katika Mawingu na wako na ofa nzuri sana ambayo wanairan sasa hivi. Ukiweza kurefer client mmoja unapata shilingi 500 na unapata na t-shirt ya Mawingu. Yaani ukirefer tu client mmoja useme kuna mtu umemtafuta anataka kuweka internet na aweze kuiweka, tayari wewe unaingiza shilingi 500 kwa mfuko. Jamani, hiyo si ni pesa ya haraka haraka jamani? Kwa hivyo tuweze kurefer watu katika Mawingu Wi-Fi, utawapatia namba yao. Alafu pia vile vile kando na hivyo, ukisha patiwa ile 500 na upatiwe na ile t-shirt, ukienda ukileta mwingine bado unapewa 500 nyingine na bado unapewa t-shirt. Kwa hivyo tuweze kufika pale kwa Mawingu, utawapata kwa 0706 99 06 80. Tarudia hiyo namba ni 0706 99 06 80. Hao wanajulikana kama Mawingu Wi-Fi. Sasa hao Mawingu Wi-Fi wako na packages tofauti tofauti. Kuna shilingi 2500. Ukiweza kuitoa hiyo unaweza kuwa connected kwa Wi-Fi na utapata mwezi mmoja free, na pia vile vile utaendelea kulipa 1950 kila mwezi. Kwa hivyo basi tuweze kurukia ofa hii, wale ambao watarifaa watu wataweza kupata ile ofa, na pia vile vile unaweza ukarifaa mtu, unaweza kutuletea pia sisi kwetu Cosmos, unaweza enda katika mitandao yetu na tutakuletea hiyo pesa yako na hiyo t-shirt, na huyo mtu atawekewa wifi kwa muda mchache. Kwa hivyo karibuni sana Mawingu, na asanteni sana Mawingu kwa kuweza kupeana internet solutions kwa bei nafuu na kwa njia ya kasi zaidi. Basi Bwana Rajab, tukikuja katika hii mambo ya uongozi tu hapo hapo, kuna siasa ambayo nimesikia sana hapa mtaani ambayo ina question katiba yetu.
Naam.
Wanasema kwamba hii post ya uwakilishi kina mama, kwa nini mwanaume asigombea akawakilisha kina mama? Ama kwa nini mbunge asipewe ile role ambayo pia ni ya uwakilishi ule? Je, unaona kama hii post ya uwakilishi wa kina mama inaweza kuwa abolished? Unaona kama hakuna impact?
Kwanza unajua katika katiba wakati ilitengenezwa walikuwa wameweka ile posti ili wale akina mama wapate nafasi ya kuingia pale afanye I mean aingie kwenye ile nafasi kisha baadaye atoke pale aende katika nafasi nyingine. Yaani ni ya kuwakuza kina mama, ya kuwanacha kina mama.
Ya kuwakuza, kunacha hapo.
So labda ilikuwa ikae katika muda fulani, baadaye ije itolewe kulingana labda na uelewa wangu, lakini kulingana na vile ambavyo iko sasa kwa sasa hivi, vile ambavyo tunaona ni kama sasa wale wakina mama wanachaguliwa, wakishaingia pale ndani wao wanaona ni wao wamejiingiza pale. Najua kuna mifuko ambayo wako nayo, kuna mifuko ya kifedha hapa na pale.
Ndio mifuko ya kifedha pale.
Kuna wengine hata hatujawahi kuona kuwa imefanya kazi gani, ama labda kama inafanya unless inafanya kwa mtu mmoja ama wawili, lakini ile ni ya kusaidia jamii nzima, sababu yule mama anachaguliwa na kila mtu, anachaguliwa na wazee, anachaguliwa na vijana, anachaguliwa na wamama wenzake.
Yes. Ndio.
So kama basi ingekuwa ni akina mama peke yake, basi ikuwe ni wamama tu wanapiga kura.
Wanapiga kura wenyewe.
Sisi wazee na vijana tu tujue hiyo inashughulikia wao, lakini na kama watawekewa hiyo yao, hata wazee pia wawekewe basi ya kwao, na vijana pia tuweke youth rep,
Tusipige kura ya women rep. Tuweke men rep pia, youth rep. Hiyo katika pale katika uchaguzi mkuu pale.
ikuwe pale, kukuwe na youth rep, kuwe na women rep, lakini yote itakuwa inaleta mzigo kwa mwananchi. So tunaangalia zile post ambazo zitakuwa labda, kimaoni yangu, zile ambazo zinaonekana labda zinafanya kazi sawa na kwa ajili ule women rep, mimi naona ni kama mbunge anafanya sawa kazi na ya mbunge, yale I mean yale majukumu yake yanaweza letwa pale kwa mbunge, ile nani ikaondolewa.
Sawa na mbunge. Legislator.
Lakini kama wataamua kuiwacha, basi pia tuwaeke katika mizani ya utendakazi, waweze kutenda kazi kulingana na vile ambavyo katiba inasema, kulingana na vile ambavyo mwongozo unasema.
Na mbunge.
Naam, lakini kuna wengine ukizunguka sehemu zingine wanafanya kazi na ile kiti si ya kukwamilia.
Sawa. Yes.
Nadhani ukiingia two terms unatakiwa uondoke uende kiti kingine, uachie mwingine naye ingie kuwe hivyo.
Yes. Sasa hii mambo ya kuna kitu umesema hapo ya two term. Imekuwa chorus hapo kila mahali, two term, two term, vidole zinafanywa hivi, two term. Kuna bwana anaitwa Kabwere hapo bado anasema anapenda sana mashairi yako na unapomalizia anaomba sana utawapatia shairi moja. Kwa hivyo wewe utalifikiria hilo alafu baadaye unapomalizia utawapatia shairi moja.
Eh?
Sasa hii mambo ya two term, two term. Je, unafikiri nini unaweza ambia vijana ama wananchi tunapoenda katika uchaguzi? Kuna hii mambo ya two term, two term, two term imekuwa kama wimbo kila mahali. Je, ndio tupeane two term, nini tunafaa tuangalie?
Kwanza napenda kuwasihi wananchi ama wakazi wetu wa Taveta tusiingilie tu katika mkumbo wa kuimba wimbo.
Ukifika mahali unakuta watu wanaimba kisijui Kisagala na wewe unaimba tu, huwezi na ukielewi.
Mm.
Unafika watu wanaimba sijui Kitaita, wewe si Mtaita, ukielewi. Unakuta watu wanaimba Kiluhya, unaimba tu.
Mm.
Usikuwe mtu wa aina hiyo.
Mm.
Ufikirie kwanza, ujue ule wimbo maana yake ni nini.
Ndio.
Ndio, ukishajua maana ya ule wimbo, basi ndio na wewe unaweza jitahidi ujue. Lakini wewe unang'ang'ana kujua wimbo wenye hata hujui maana yake ni nini.
Mm.
So hiyo two term, two term, two term pia tuiangalie kwanza.
Mm. Sasa ni vigezo vipi watu wavitumie kupatia watu two term? Maana kuna wale anasema tu two term lakini haja kuonyesha amefanya nini. Kwa hivyo nafikiri hivyo ni mojawapo ya vigezo kwamba kazi.
Naam.
Ehe, unafikiri ni nini kingine hapo?
Naam, vigezo ni vingi, tunataka kuangalia kuwa mtu tunampatia two term amefanya nini.
Mm. Mm.
Inaitwa report card.
Yeah, report card, yes, scorecard hiyo iko namna gani?
Tunaangalia scorecard yake kuwa kuna kitu gani, akiingia aliahidi nini, aliahidi nini.
Mm. Mm.
Kama kuna kitu aliahidi kimetendeka, tunaweka tick.
Mm. Mm.
Tunaangalia, tunampatia marks zake, ndio zitamsema kuwa anapata two term ama hapati.
Mm.
Unajua zamani wakati tulikuwa tunasoma ilikuwa kuna marks, usipopata unabaki pale una repeat, na ukipata hizo marks zile zinatakana unasonga mbele.
Mm. Mm.
So wale kabla tupatiane two term tuangalie, kuna wale wanafaa kupatiwa two term, kuna wale hawafai kupatiwa two term.
Mm. Yes.
So tutaangalia wale wa kubadilisha tubadilishe, wale wa kupatia two term tupatie two term, lakini tusiimbe tu nyimbo two term two term na hujui two term ni inamaanisha nini ama asili yake ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Sawa. Sasa Bwana Rajab, nataka turudi hapo kwa vijana kidogo. Kuna kipindi ambapo vijana wametaka kuweka muungano, na wewe ulikuwa pale, mimi nilikuwa pale, kina Gabwere hawa walikuwa pale. Sasa mimi nafikiri sasa kulikuwa na changamoto tulipokuwa katika hiyo election na kukaa kumesumbuana kwamba ni nani watakuwa viongozi, tutaanzia wapi, tutaenda wapi. Je, unahisi ni kwa nini vijana miungano yao mara nyingi, vile wazee walisema kwamba ngoma ya vijana ikeshi, kwa nini unafikiri miungano ya vijana mara nyingi ikeshi?
Kwanza kabisa vile ambao umesema, tulikuwa hapa katika hicho kikao cha kutengeneza hilo jopo letu la vijana ambalo litasaidia kutusharpen kwanza sisi ambao tuko pale, na hata tukiondokea kuna wale ambao wako nyuma yetu wanakuja wanatuangalia, tuweze pia waweze kutumia barabara hiyo.
Mm, mm, mm,
Lakini inakuwa changamoto kubwa
mm,
kwa sisi kuja pamoja ama kuweka mawazo yetu pamoja, sababu ya sisi kama vijana tumekuwa na njaa nyingi na tumeegemea kwa viongozi fulani.
mm, mm,
So unakuta ukifika pale wale vijana labda mmeweka mikakati yenu, mnasema tutatakana tufanye 1 2 3 4. So yale masharti ambayo yamewekwa pale
mm.
yanakuwa ni magumu kutekelezwa kutokana na wale vijana pale, sababu ya pale mahali ambapo yeye anaegemea.
Ndio.
Sio kama umenipata?
Mm. Nakupata.
Labda anaegemea kwa MCA fulani.
Sasa naangalia
Anaangalia nikienda kutoa press na wale vijana leo wanaenda labda kutoa press ya kitu fulani, wanapinga kitu fulani, nitaonekana.
nitaonekana pale.
So unakuta leo hawaji, ikiwa ni meeting hawatakuja.
Mm,
Lakini tukiendelea hivyo hakuna mahali tunaenda.
mm,
Tunataka tusikue na msimamo wetu sisi kama vijana, kama wa sehemu zingine.
mm,
Kama tumeamua leo tunaongelea mambo ya MCA fulani hajafanya kitu, tunakuja sote tunasema, si eti wewe leo kwa ajili yule ni mtu wako, ni sasa ndio chawa hiyo. Sasa tunasema wewe ni chawa wake hauji, ama una counter attack, una attack wale vijana wengine wakati wamefanya ile.
mm, mm.
So inakuwa hapo inakuwa ngumu.
Ni ukweli.
Lakini vile ambavyo ninaona ikiwa tutatembea pamoja, tuweke barabara yetu vizuri, na hizo hayo maslahi ya kibinafsi binafsi tunaweka kando, tutaenda mbele.
Mm,
Hata kama sio sisi tutapata uongozi. Mimi nilisema hata kama mimi nisipewe, nikae kule chini, lakini wakukuwe na vijana wengine pale nao pia waongoze hiyo mwongozo.
mm,
Tuko tayari tutembee pamoja bila kujali chama, bila kujali kabila, bila kujali unaegemea kiongozi gani.
mm, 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 mm,
Kwa ajili at the end of the day lazima sisi tukue tuko katika chama fulani.
mm.
At the end of the day lazima sisi tukue tuko tuna support labda kiongozi fulani.
Ndio.
Lakini tukishafika katika muungano wa vijana wetu pale tunakuwa kitu kimoja.
Mm,
Haya yote tunaweka kando sasa.
mm.
Tunasukuma ajenda yetu mbele sisi kama vijana.
Kama vijana.
Yeah.
Sasa Wewe kama kijana ambaye umekuwa katika chama kwa muda mrefu, na kuna kijana pale nje najua anauliza saa hizi, sasa mimi nitafikaje hapo mahali Nuhu amefika katika bodi ya uchaguzi ya kaunti? Anauliza nitafikaje? Hebu waambie ulitembea tembeaje barabara mpaka ukafika mahali umefika.
Kwa kusema ule ukweli ni kujitolea tu na pia nakuwa na msimamo. Kwa ajili mimi niliingia siasa tu nilipotoka shule,
Ndio.
nikajikuta tu niko huko ndani ndani, lakini nilikuwa napenda siasa tangu nikiwa mdogo. Mimi nilikuwa napenda sana mambo ya siasa, mambo ya kuangalia news hiyo.
Hiyo uliniambia wakati mwingine hapo.
Kiona vile baba alikuwa anapasha pasha moto jukwaa pale, nilikuwa napenda sana. So vijana fire nini hizo nilikuwa napenda.
Vijana fire.
So niliingia pale ODM nikakuta kuna wazee hapo, wakati huo ilikuwa kina Governor Mruttu ndo alikuwa anashikilia chama.
Ndio.
Niliingia hapo nikakuwa tu delegate wa kawaida kidogo kidogo, nikakaa hapo nikakuwa youth leader, nikapatiwa youth leader, nikaserve hapo kwa muda. Niliserve hiyo nafasi by the way nimeshikilia kwa muda mrefu na wa chama, na tumetembea katika hii county sana tukihamasisha, hata tumeenda paka kwa baba Capitol Hill tukaketi naye.
Youth leader. Wewe
So tumesukuma ile gurudumu sana na ni kwa kujitolea. Unajua saa ingine watu wanasema kale kajamaa kwa pale kanakula sana, lakini hakuna kitu.
Kweli. Kako vizuri.
Lakini hakuna, ni kujitolea tu.
Kupambana hivyo hivyo.
Saa ingine uache mambo yako uende. So bila ukisema eti utangoja sana upatiwe inakuwa ngumu. So baadaye ndo nilikuja nikapata hiyo nafasi wakati baba alisema kuwa kutengenezwa hizi bodi za uchaguzi za county, za kila county, ukatoka nafasi, mimi nika apply na wakasema kuwa lazima uweke kuwa ni nini ulichofanyia chama. So nikaeka mimi kuanzia safari yangu yale mabarua zangu zote zile nilikuwa nakuwa appointed kama labda kama chief agent nini nini hizo youth leader hizo mabarua zote nika attach zikaenda Nairobi. Mwenyezi Mungu akasaidia, wakaona kuwa kweli huyu kijana amefanyia kazi chama. Nikabahatika nikachaguliwa mmoja wale ambao watasimamia hii bodi ya uchaguzi, nikapata hiyo kandarasi. Tukafanya kwa muda wa miaka 3.
Asante sana.
Lakini baada ya miaka 3 ikiisha, pia wakiona kazi yako ni nzuri inakuwa renewed pia.
Na iko maokoto hapo, allowance allowance nini?
Ya hapo nashukuru Mwenyezi Mungu, wakati tunafanya kazi tunapata kitu. Sababu unajua masuala ya uchaguzi yanafanyika kama vile tulifanya ile grassroots tunapata kitu. Na wakati labda tulikuwa tunakuja kwenye michujo ya viongozi, so nawakaribisha viongozi waje ODM, tunawapatiana tiketi na raundi hii inapatiwana kwa uhaki na sawa, na wale ambao wanapatiana ni bodi ya uchaguzi hapa hapa county.
Kwa uhaki. Ndio.
Hakuna mambo ya kwenda Nairobi tena, si unajuana na nani na nani, hapana. Sasa unakuja hapa tunamalizania hapa hapa. Yeah.
Sasa labda niulize, kuna yule anasemaga kwamba mtu akiwa kwa chama, ikiwa wakati wa uchaguzi pesa ni nyingi, candidate huyu anataka umfanyie kitu, candidate huyu anataka umfanyie kitu. Hizo tabia ziko kwa ODM kweli?
Yani
Kwa mfano kuna mmoja anataka certificate, anataka kupitia mlango ya nyuma, analeta hundi pale, kahongo fulani. Je, katika venye umekuwa katika chama ushaona hivi vitu wewe?
Yani kulingana vile ambavyo unajua ile swali ulioniuliza awali, ukaniambia kuwa kuna zile certificates zilikuwa zinatolewa kwenye vituo vya mafuta, petrol station.
Petrol station huko.
Hiyo kweli hiyo changamoto ilikuwepo, lakini sasa kulingana na vile ambavyo sasa hivi sijajua mimi kwa vyama vingine kama wao wanatumia mifumo gani, lakini sisi kama ODM hilo swala ni kama sasa limekuwa limezibwa, sababu hakuna tena ile mambo ya kando kando. So siku ambayo itatangazwa rasmi kama ni ya kutoa certificate kwa viongozi wale ambao wameapply, tutawaita tu sehemu waje tuwafanyie vetting, tuwaangalie wako sawa sawa. Wale ambao labda tuseme kama ni wadi moja wako wawili watatu, kuna njia za kufanya makubaliano. Ikiwa watakubaliana tunapatia mmoja. Ikiwa kutakuwa kuna makubaliano, wamesema labda wanataka waende kwa debe la nani, tutawafanyia mchujo. Bado ni jukumu letu sisi kama County Election Board, na ziko Kenya nzima. Tunaongozwa na Commissioner Richard Tairo na Emily Awita ndio chair. Na pia kuna mama mmoja pia kutoka Kwale.
Okay.
Pia Anaketi katika ile bodi ya national.
Ya national. Kwa hivyo Pwani iko represented vizuri.
So sisi Yeah. So sisi tunatoa mwongozo wetu kutoka kwa National Election Board. Wao ndio wanatupatia mwongozo wa vile ambavyo sisi tunafanya kazi. Hatuamki tu asubuhi na kusema huyu ndio apewe certificate, hapana. Wakituambia kama viongozi wamekuja watatu wanne, tunawafanyisha makubaliano, wakikataa tunawapeleka kwa ODM. Yule ambaye yani raundini ile haki. Hakuna mambo ya kusema utaunga, ukiamua kutoa pesa ni wewe mwenyewe tu useme labda chukua ukunywe soda, lakini ile ongo hakuna mambo ya ongo.
Hakuna mambo ya hongo.
Tunasema haki.
Kwa sababu unajua nauliza hivyo kwa sababu hii mambo ya hongo imesababisha mara nyingi ndio vijana hawapati hizi fursa, maana vijana wengi hawajajiwekeza sana. Kwa hivyo lakini kama wewe kijana ukiwa pale, naamini utatuwakilisha vizuri, naamini utafanya kazi yako kwa njia ambayo inafaa.
Naam.
Sasa hivyo hivyo tukuja hapa kwa mambo ya sheria na kila kitu na vijana. Tuliona kuna bill iliweza kuwa signed na Mr. President si muda mrefu uliopita, ambayo ni ya mambo ya cyber crime na kila kitu, na ile bill ikaleta mzozano mkubwa sana katika hapa nchini. Watu wakawa wanasema kwamba hii bill itafanya watu tukanyagiwe, tusiweze kuwa na sauti, sijui tutarudi 1980. Lakini rais akaweza kuiexplain akasema kwamba inakuja kuangalia jinsi vile watu wanakuwa protected, data inakuwa protected, personal inakuwa protected. Sijui kama wewe umekuwa traverse na mambo kama hayo ama umeyachunguza kwa undani, lakini labda unaweza isemea aje ile sheria kifupi tu,
Kiupande wangu ile bili mimi siwezi nikazungumza kwa sababu nimeingia ndani nikaangalia sana kwa inasema nini, lakini vile ambavyo tu naijua kiujuujuu.
kama hujaingia sana. Ndio.
Kuna wale wanasema imetufinya kidogo, kuna wale wanasema kuwa ni ya kudhibiti, lakini unajua katika kila nchi lazima kuwe na sheria, lazima kuwe na sheria, kukuwa na mwongozo fulani.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
So ikiwa hiyo sheria imewekwa pale, ni sheria ambayo labda inatulinda sisi wananchi, labda kutokana na data yetu pia kutopatiana katika njia hii ama ile nyingine, sababu tuliona katika mfano katika maandamano yalitokea Gen Z, kulikuwa kuna wakati watu wanasema details zao zinapeanwa, Safaricom inapeana, sijui mtu ndo aje apatikane.
Ndio. Mambo na kura na nini, sio apatikane ashikwe.
So ikiwa zile sheria nitaingilia ndani nisome vizuri, lakini pia ikiwa pia wajua bado katiba yetu imetupatia uhuru, kama ile sheria imewekwa pale sio nzuri, ni ya kumgandamiza mwananchi, bado wananchi ana ruhusa kwenda kotini, kwenda kuidhibiti ile sheria, na koti ina hiyo nguvu pia ya kusema hiyo sheria wakati huu isitekelezwe, iweze kuangaliwa.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na
Sasa kuna bwana anaitwa Joseph Mwashuma anasema kwamba, natumai labda unaweza kuwa unamjua Joseph Mwashuma, anasema kwamba watu Kiswahili kidogo hapa, watu wakate kadi za kura Taita Taveta County. We should also retain leaders or promote them by the work they have done. Mtu hajafanya kitu aende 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 asiende. Yaani anasema mtu ambaye hajafanya kitu asifanye nini? Asipewe chochote. Na hiyo inakubaliana na ile statement ambayo ulikuwa umeisema kwamba mtu anapotaka two term ni tuone kazi yake, sio two term ya makoras na mashairi, lakini tuone pia ile kazi ambayo iliyofanyika. Sasa kuna viongozi kadhaa ambao katika hii kaunti yetu hapa, na nataka tu nikuulize mmoja baada ya mwingine, comment fupi fupi. Ukipata fursa ya kukutana naye na muongee mambo ya kikazi kulingana na ile kazi anafanya, utamwambia nini? Kwanza kabisa, Johnes Mwaruma, Mheshimiwa Senator, kutana naye tu kwa dakika moja, kulingana na ile kazi yake anafanya, utamwambia nini?
Johnes Mwaruma ni senator wa Taita Taveta. Nadhani kulingana na katiba tunajua majukumu ya senator ambayo anafanya.
Ndio.
Kazi yake kubwa ni mambo na sheria.
Ndio.
So ikiwa kuna yale mambo ambayo yametubana sisi, hata wewe mwenyewe unaweza andika petition yako ukapeleka, ukaona ukampatia yeye mwenyewe, eh?
Ama ukampa bado.
So mimi kama mimi nikikutana na yeye, ikiwa kuna swala labda linatakana, sababu kuna mambo mengi ambayo tayari sisi tushapeleka peleka kwake na amesaidia sana, kama kurudisha ile lecture kule juu, ile ardhi ilikuwa inaenda. Tayari tulishirikiana sana na Mwaruma na Mama Naomi Shabani. Wakati huo tulipambana Hiyo ilirudi. So yeye kwa ajili pande yake ni hiyo. Unajua kila kiongozi afanye kazi yake.
Ni kweli.
Hawezi mwambia Mwaruma aje ajenge hospitali ama hospitali hakuna, hiyo si kazi yake.
Na hiyo sio kazi yake.
Aje sijui angalie ECD hapa hazina nini, hiyo si kazi yake. So yeye mambo yake ya sheria hakikishe masuala ya wananchi, masuala ya mipaka yetu ya kaunti inakaa sawa sawa hapo. Hiyo ndio masuala mimi naweza nikikutana naye naweza mueleza. Naam.
Sasa kuna kijana anaitwa Mbarak Ngura hapa, natumai unamjua. Anasema yeye anasubiri shairi tu.
Naam. Shairi leo shairi leo ilikuwa sijaandaa.
Pale mwisho mwisho, lakini hata kama ubeti mmoja pale mwisho mwisho.
Mmenipa
Kuna shairi uliandikiaga Cosmos kipindi kimoja, eh?
Naam.
Sijui kama ulisahau, kumbuka ubeti moja hapo utatulainishia baadaye.
Ngoja nitaangalia kwenye mafaili yangu kama nitalipata, kama sitalipata basi kwa ajili bado nitakuja. Na wakati mwingine nikija naja na shairi.
Sawa kabisa.
Unajua sisi familia yetu ni ya mashairi. Yaani watu wengi
Baadaye uliniambia yule Nuhu Bakari ni mtu wa nyumbani kabisa, yule tunamuonaga Citizen.
yule Nuhu Bakari yule Mamona Citizen yule ni wa nyumbani kabisa, ni kazini yangu.
Na ndio maana anaitwa Nuhu pia.
Na mimi pia naitwa Nuhu. So hiyo Nuhu imerelate hapo. So na hiyo mambo ya ushairi mimi sijaanza hapa tu, ni kipaji tu niliyepata kutoka shuleni, na nimeandika mashairi mengi kwa kweli, yametoka mpaka Taifa Leo kwa magazeti, na naandika mpaka mengine anasoma kule Radio Kaya, Radio Maisha.
Yes. Kwa gazetini nayaona bana.
So tunapambana, lakini shairi letu la Cosmos linakuja, shairi letu la Taveta pia linakuja.
Linakuja.
So
Niliona pia ulifanya vizuri sana la Raila Amolo Odinga, niliangalia.
la Raila Amolo Odinga nilifanya, ndio, ndio.
Baba. Sawa kabisa.
Hata ya ODM at 20 nilifanya, ndio.
Ulifanya. Haya jamani, siku nyingine nataka kukupatia nafasi hata nikuone katika screens pale ukiyasema, lakini wewe tukileta mshikamano tukusukume pale mbele.
Yeah. Si ndio?
Sasa kiongozi wa pili ambaye ningependa naye useme lake hapo, kuna huyu gavana Andrew Mwakuja. Pata minute moja, nini unaweza mwambia kulingana tuna kazi yake? Maybe advice, maybe kumtoanisha kidogo, nini unaweza mwambia?
Mimi gavana Kujaa nikipatana na yeye ni kumkumbusha tu. Unajua mimi masuala ambayo linanikera sana swala la pale mambo na afya. Hilo liko katika idara yake.
Yes.
Ni kumuomba tu aweze kujizatiti. Najua imekuwa changamoto si kwa kaunti yetu tu. Kwa ile swala la afya, unajua mimi huwa napenda, sipendi kulimbikiza lawama yani kwa mtu tumsulubishe yani mpaka pale mwisho kabisa. Lakini swala la afya kusema ule kweli imekuwa changamoto kwa kaunti nyingi.
Yes.
Tuliona kama Kiambu waliandamana juzi karibia mwezi na miezi, sio ni karibia miezi mbili.
Yes.
So tukiweza kurekebisha upande huo, at least tupate huduma mzuri. Unajua hata kama tumefika pale, hata kama ile hali yani, hata kama imekuwa vipi, lakini at least zile dawa unaandikiwa zinapatikana. Hiyo itakuwa kidogo mtu anaona nilifika na at least nimepata huduma. Unajua sasa tunalazimishwa kulipa SHA. SHA ni lazima ulipe.
Ndio.
So ukiwa umelipa SHA alafu unafika kwenye dirisha la dawa unaambiwa dawa hakuna, pia inakuwa ni changamoto nyingine.
Mambo yanachemka hapo.
Lakini pia tukirudi hapo hapo, kuna changamoto pia kutoka huko serikali kuu waweze pia kuangalia hizi kaunti zetu ziweze kupata hela zao kwa mapema.
Ndio.
Pate hela kwa mapema, na wao wakipata hela kwa mapema zisiende kwa ufisadi, ziingizwe katika pale panapofaa, tuone ile majukumu ama tuone ile maendeleo ambayo tulikuwa tunatarajia.
Sawa sawa.
So mimi nikimkuta gavana hivyo ndo nitamueleza. Ndio.
Haya, kuna kiongozi mwingine ambaye ni mbunge wetu John Okano Bwire, naye utamwambia nini? Utana naye kwa dakika moja, utamwambia nini?
Huyo kiongozi wangu John Bwire, mbunge wa Taveta, huyo nikikutana naye ni kumkumbusha kumbusha tu yale masuala ambayo bado yanawakera wananchi.
Ndio.
Unajua bado Taveta amejitahidi, amefanya, kuna yale mengi ambayo amefanya, kuna yale mengi ambayo anasukuma, lakini unajua bado kuna pale ambapo kunabakia bado hakujatekelezwa.
Ndio.
Sijui mimi kwa upande wake, sababu siko karibu sana na yeye, nikajua kuwa sahihi amefikisha wapi, lakini kuna masuala kama haya ya ardhi bado anasumbua hapa Taveta.
Yes.
Kuna maswala tukiingia,
Hayo ni masuala ya ardhi yamepiga changa sana.
yeye ameleta changamoto kubwa, so yeye kama mbunge na pia yuko karibu sana na rais, wanaweza wakaangalia jinsi ambavyo pale tutaweza kurekebisha, lakini all in all bado anafanya kazi yake, aendelee kupambana vile ambavyo anapambana.
Yes. Ni kweli.
Mwisho wa siku ni wananchi wataamua tu, wajue.
Wananchi ndio wataamua.
Ndio.
Sasa kuna huyu MCA ambaye pia ako aligned na chama chako, ambaye si mwingine anajulikana kama Bwana Kinyili. Naye pia ukutana naye, utamwambia nini?
Mimi kwanza nikikutana na Kinyili nitamwambia rudi kwa chama.
Ah, kwani si wa ODM tena?
Sababu Kinyili
Maana mtu akitoka chama mimi najua huwa anapoteza kiti unless siku hizi hatufuati katiba.
sasa katiba ifuatwi. Unajua mtu ambaye alitoka chama na akasema, akaandikia spika barua akamwambia, bwana, mimi nimetoka hii chama ya Ford Kenya na sitaki tena, ni Baba Raila Amolo Odinga, na akaenda uchaguzi.
Ndio.
Alirudi tena uchaguzi sasa na chama yake ile ya Tinga, ndo akachaguliwa naye. Nadhani hiyo historia kama unaipata, lakini kwa sasa hii hao viongozi wa sasa hii wana test maji tu.
Watu walikimbia na chama.
Anasema nimehama kidogo, lakini bado yuko pale pale, hatoki.
Yes. Ambayo inakuwa ni changamoto.
Akasema kuwa sasa nimeresign nirudi kwa debe na ile chama yenye nataka. So Kinyili kidogo ameteleza kwenye chama, lalama ni nyingi, wananchi wanalalamika kwa wale madelegates, hajaangalia. Alafu kati nilikuwa katika mtandao nimeona kuna mpinzani wake mmoja kule Chala amesema ameoteshwa na Raila Amolo Odinga kuwa agombanie,
Ah, yaani washasema tayari mtu ameletwa pale.
akasema yeye ameambiwa agombanie na ODM. So naona Mheshimiwa Kinyili achunge asije akaenda kwenye mchujo. Karibu.
Na kwa hivyo unasema yule hamjakuwa mkishirikiana kwa chama kwa sababu ni kama vile ameshatoroka chama ama alitumia tu ticket ambayo ilikuwa ni ya kupata kiti alafu akatelekeza.
Kupata tikiti alafu atelekeze.
Na kuna wagombeaji wameshapandwa na ODM ama ni semi za mtaani za kutafuta kura.
Wagombeaji wako, unajua sisi sasa katika election board sasa hii watu wanatufuata bana, tunataka tiketi. Wako waliokuja kutoka Chala. Sasa niko na kama watatu, nawaambia tusubiri, ambao wanataka kuja na ni watu strong.
Kutoka Chala kutoka ODM.
So wakati ukifika, wanasema wakati ukifika ndio tutajua.
Sasa wacha nikuulize. Mimi ni kijana, nataka kugombea kiti, nataka tiketi ya chama, sasa ODM. Nitafanyaje mpaka niipate? Ni process gani nafuata? Nakuja wapi? Taveta, nakuja wapi? Petrol station?
Hapana. Kuna procedures ambazo zinatakiwa ufuate. Unajua katika hii board ambayo tunafanya uchaguzi ama katika chama inakuwa na njia yake. Kwanza kama vijana kuna vile ambavyo tumewaangalia, si kama wale watu wengine. Unajua sasa kama kuna ile miongozo ilikuwa imetolewa nyuma, sasa tunangoja mwongozo huu wa ambao utakuwa na uchaguzi wa 2027. Lakini vile ambavyo iko kawaida, chama chetu kimekuwa kikiangalia wale wagombea ambao ni vijana, at least hata yale malipo ambayo anataka kulipa, kama ni ile life member analipa, alafu kuna yale malipo mengine labda ya kulipia ile certificate, unakuta ni pesa kadhaa, huwa kwa vijana kidogo inakuwa chini.
Yes. Yes. Inakuwa iko chini.
So sitaweza kukuambia leo kuwa kijana atakatakana kulipa ada hii ama hii ama hii, kwa ajili bado hatujapatiwa mwongozo na National Election Board ambayo ndio inatuongoza sisi.
Yes. Yes.
So lakini kulingana na vile ambavyo iko kawaida, vijana huwa maslahi yao huwa yameangaliwa, yako chini.
Iko chini.
Yaani ikiwa labda ambaye atakuwa labda anataka kiti cha MCA anataka kulipa life membership, huwa kawaida ya ODM ni 20,000.
20,000 life membership.
Alafu labda kuna ile certificate.
Yes.
Ile certificate labda ni shilingi 100,000 tuseme mfano. So kwa kijana unaweza kuta anafanyiwa labda 30,000 ama 20,000.
Oh, inakuwa kuna subsidy kidogo.
Huwa kwa kijana huwa inakuwa chini. Lakini kwa mtu ambaye labda amepita ile kijana, unakuta yeye analipa ile ile rate ya kawaida. So chama chetu kimekuwa ni na ndio kawaida yake. So wakati ukifika tutatangaza zile rate ambazo zimeletwa.
Siku zote.
Kama ni certificate inalipiwa kiasi fulani, utalipa, ulipe na hiyo ya life member.
Yes.
Basi kama kuna mwenzako tutawapeleka kwenye mchujo, kama hakuna tutakupatia hiyo certificate peke yako.
Okay.
So sasa hii hakuna mambo ya kwenda Nairobi. Ofisi yetu ya chama iko Taveta, kila branch tuna ofisi. So wakati kila kiongozi ataenda kwa branch yake apeleke application zake. So wakati atapeleka pale zitatufikia sisi.
Yes. Kwa hivyo hiyo ndio urahisi wa ODM.
Hiyo ndio urahisi.
Unafanya hivyo unapata chama chako.
Wewe kama unataka tiketi ya chama cha ODM, kwanza umeshajua mimi tayari ni mmoja wale ambao wa bodi ya uchaguzi. Tuko na Mheshimiwa Patricia Mwashigadi.
Ndio.
Tuko na Mheshimiwa Granton Mwaliko, ni former head teacher, yuko kule Voi, hata ashaifundisha hapa Soeni.
Yes.
Sisi watatu tunahudumu katika ile bodi. Ukituona tutakuelekeza. Ukiwa haujatuona sisi, Kunayo ofisi ya chama katika kila branch na ina chairman wake ambao walikuchaguliwa. Utaenda uwaone wale, watakuelekeza, alafu watakuelekeza pia kwetu.
Safi.
Na sisi pia tutakupatia mwelekeo wa jinsi ambavyo na sisi tunataka vijana hasa waje. Tunataka vijana waje katika hizo nafasi. Waje wachukue.
Uongozi unaelekea kwa vijana na vijana.
Tunataka tupeleke huko kwa vijana. Ikiwa watajitokeza, kwa nini tuwanyime?
Haina.
Kama ni ubunge, kama ni MCA, wajitokeze. Zote kaunti nzima tiketi tutapeana. Hakuna mambo ile ya tena kwenda Nairobi. Ni hapa hapa Taita Taveta. Naam.
Sasa katika viongozi wote nilikuwa nimesahau kiongozi mmoja ambaye ni kiongozi wa kina mama. Naye utamwambia nini women rep? Na pia ukipata hiyo hiyo fursa, naye utamueleza nini?
Huyo kiongozi bado sijawahi kukutana na yeye. Sijawahi kukutana naye ana kwa ana tukazungumza.
Ndio.
Labda tu tukutane kwenye shughuli fulani fulani tusalimiane kidogo, lakini sijazungumza naye. Lakini huyo labda kumweleza tu yale majukumu yake.
Yes.
Na yeye mwenyewe pia anayajua. Kuyatekeleza atekeleze tu. Sababu wajua tuwafanyie wananchi kazi. Tuwafanyie wananchi kazi sababu hilo ndio jukumu ambalo tumewapatia. Natumai kwa sasa labda hataki labda hiyo kiti tena, sababu si amesha serve miaka 2, miaka 2 terms.
Yes.
Labda anaondokea pale.
Labda anapanda juu.
Labda anapanda juu, ama tutajua tu tukifika huko mbele.
Ni kweli.
Labda nikikutana naye nitamuuliza pia hivi.
Nitamuuliza pia hiyo. Sawa sawa, basi tunapoenda kumalizia show hii ni kwamba tu kabla hujakuja kusema maneno yako ya mwisho, niwakumbushe kwamba tuko katika hoteli inaitwa Banis Inn.
Nitamuuliza kuhusu.
Hii ni sehemu ambayo unaweza kuja ukapata vyumba vya kulala, kuna hoteli, kuna bar and pub iko hapa, kuna sehemu unakula mziki vizuri, unaweza pia kuogelea, sehemu ina garden imependeza kama hii jamani, unakuja tu on a Sunday, unakuja any day from Monday to Sunday, wako open na wanafungulia gates kila mtu. Kwa hivyo unakuja tu hapa, unajienjoy, unajivinjari na unajitoa katika zile stress mingi ambazo unapitia pale nje, sehemu yenye upepo mzuri, maua mazuri, yani unapendeza macho kabisa. Sasa Bwana Nuhu, ongea na watu wangu hapo tunapoenda kumalizia show uweze kunini. Na kama kuna shairi umepata line mbili, nayo pia uwapatie.
Shairi sijapata.
Shairi hujapata, lakini maneno ya mwisho utawapa.
Shairi sijapata, hiyo maneno ya mwisho nitawapatia.
Asante sana ndugu yangu, karibu.
Kwanza ni kuwashukuru wale ambao wamekuwa mkitutizama live katika show ya Cosmos, na tunapenda kueleza wananchi wetu wa Taveta kuwa tuendelee kuwa kitu kimoja, tuzungumze kwa sauti moja, kwa ajili uongozi siku zote unakuwa na changamoto zake. Kiongozi akiingia pale, labda mlimchagua mkiwa na matarajio haya ama, lakini akiingia pale mwingine huwa anabadilika tabia.
Kweli.
Kuna wengine wakiingia pale wanakuwa waongo, anakuwa sasa hata simu ukimpigia shiki ama anakupanga hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tuwaangalie wale viongozi wetu, tuwachekeche kwa ajili wakati wetu umefika, ndio unaelekea 2027 ndio hii inaelekea.
Ndio.
Tuweze kuangalia ni wapi ambao wamesimama na sisi katika ile miaka 5 ambayo imepita na wapi ambao wamekuwa wakitutelekeza. Basi wananchi tuchukue kura zetu, wale na vijana wetu, wale wazee wahimize wale vijana waweze kuchukua kura, tuweze kutekeleza jukumu letu pale tarehe ya uchaguzi itakapofika.
Yes.
Alafu jambo lingine ni kuwahimiza pia tuweze kudumisha amani kama watu wa Taveta kwanza, tuweze kudumisha amani, sababu hiyo ndio imekuwa ni kama lulu yetu ambayo sisi tumeishikilia. So hata kama kiongozi humpendi na amezungumza ama na ametoa maono fulani, usilete fujo. Na ukiona labda utaleta fujo kwa kiongozi fulani, usiende kwa mkutano wake. Wewe jizuie kwa ajili ile fujo ambayo ama vurugu si jambo la busara, laweza likakutia hata wewe mwenyewe kwenye shida ama likapoteza hata maisha yako.
Yes.
Na kwa viongozi wetu pia napenda tukue wa kweli. Viongozi wengine wamekuwa ni waongo, wamekuwa kujificha, hawaonekani. Lakini sasa ikifika wakati wa siasa sasa inaelekea, ndio tutaona wengine hata wameacha magari yao nyumbani, wanatembea kwa mguu, wengine wanachukua bodaboda.
Wanachukua pikipiki,
Kwa hiyo sasa kama wanakuwa sasa vijiweni wanafika mpaka haifai hivyo.
vijiweni wanafika, na haifai hivyo bwana.
Ukichaguliwa, ukipata nafasi, shirikiana na wananchi.
Kweli.
Tunajua wana viongozi huwa wakishachaguliwa kuna zile inductions wanaenda.
Wanachochwa huko.
Zile wakienda kule unajua ndio huwa wanadanganywa na wale watu bana, ukifika ukisipokaa makini utatoka maskini sio nini. Lakini hapana.
Kujipanga tu.
Ujue ujipange tu vizuri ukiwa na wananchi wako na ujijenge wewe mwenyewe.
Jenge kibinafsi.
Kwa ajili ile ni kazi na ni maslahi pia, umeingia pale kuangalia maslahi yako na maslahi ya wale watu wako ambao walikuchagua. So usije ukaingia pale ukajisahau. Na kuna wengine wanaingia wanajisahau maslahi yao na wanasahau ya wananchi.
Wanasahau ya
Yaani anachaguliwa ile siku atatolewa kwenye hicho kiti, hata ni heri ule mwananchi anaanza tena kumuomba mwananchi ampatie 20 anunue karanga na wananchi.
Anasahau maslahi yake na maslahi ya wananchi.
So pia ukichaguliwa usijisahau pia kabisa.
Yes.
Naam.
Sawa, sasa tunapoenda kumalizia hii show, kwa sababu wewe ni mwanachama wa ODM wa siku mingi, umekuja na t-shirt ya orange ya miaka 20 na iko na picha ya baba Raila Amolo Odinga, mtu ambaye tulimwenzi, tulimpenda sana, lakini tutakutana naye katika maisha ya baadaye kule. Sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja ambacho uliwahi msikia baba akisema, yani sentensi moja ambayo tu baba ashaisema tu mahali, sentensi tu moja, iwe ni quote, iwe ni nini, na mimi pia nitasema tu. Sentensi moja tu. Unajua ni mtu umekuwa na baba muda mrefu, najua umesikia lines zake nyingi sana na tulimuenzi kwa kumpatia heshima pia katika show yetu, kwa sababu hatujapata nafasi ya kumpatia heshima licha ya kumwashia candles pale mjini. Naomba quote moja ya huyu mzee Raila Amolo Odinga mwenda zake.
Labda nikimalizia ama nikitoa quote moja ya mwisho ni kuwa ODM kwanza tuko imara. Tuko imara na tutasimamisha candidate katika viti vyote. Kwa hiyo tunakaribisha wale wote ambao wanagombania. Iwe vijana, iwe ni wazee, iwe ni wale wa umri wa makamu, waje. Tuwapatie tiketi. Raundi hii hakuna mambo ya kupelekwa pelekwa kona. Tiketi tunatoa hapa hapa Taita Taveta, tuwapatie hapa hapa. Hakuna ile ukora Nairobi tena.
Ndio.
Na nikimalizia katika hiyo mtihani umenipatia kutoa line ya baba.
Yes.
Kuna siku moja baba Raila Amolo Odinga alisema, "No one will stop reggae."
No one No one can stop reggae.
Can stop reggae.
Alafu ile nyimbo inawekwa pale. Sasa ilikuwa tamu kweli kweli. Mimi acha nikumbuke maneno yake alisema mwisho mwisho kipindi alikuwa anamalizia kampeni yake Kasarani kama sijakosea 2022. Na alianza speech yake akasema kwamba "I have been to the mountain top. I have seen the glory land. I may not get there with you, but together you will get there." Kwa hivyo ni kwamba aliwaambia nyinyi wana ODM na wale ambao mlikuwa mko nyuma yake ama tulikuwa nyuma yake kwamba ameona ile nchi ya Canaan pale na huenda asifike pamoja na sisi, lakini tukiwa pamoja tutafika. Kwa hivyo chungwa linaendelea kuwa pamoja, liendelee kuwa imara na liendelee kuwa tayari. Basi tumefikia mwisho wa show yetu, ni kwamba hadi wakati mwingine, asanteni sana kutusikiliza. Mmekuwa watu wa nguvu sana mkitusupport and we don't take that for granted. If at all you wish to support our show by anything, unaweza kuwa unatupigia namba yetu pale 0740296944, unatueleza ni wapi labda unaweza tushika mkono, wapi tunaweza jiongeza, wapi tunaweza punguza, na itakuwa ni jambo nzuri na tutasikia vizuri. Basi hadi wakati mwingine, kwa heri. Nisha end.